Ukimfanyia mwenzio baya, jiandae nawe kupata mabaya. Lakini tukiacha mabaya tukatenda mema, tutaishi na tutabarikiwa. Kwa hiyo una nafasi ya kuchagua unavyotakiwa kuishi. Unaona haina haja kumjadili mtu na kumchukia. Au ukamwangalia ukamtolea macho kwamba upendezwi naye, haina haja. Ingawa kwa binadamu hayo mambo wanayo kidogo tu. Mimi mtu hata akijisifu mbele yako usihangaike na anavyojisifu, usikasirike kwa sababu alivyojisifu. Mwangalie we, ona ni upumbavu wake. Hajui analolitambua. Ingawa kujisifu sio dhambi. Ukijisifu mwenyewe kwamba leo nimependeza, ni wewe kwenye nafsi yako. Lakini mimi nikikuangalia sioni chochote. Sasa umependeza wewe mwenyewe. Kwani umenivalia mimi hizo nguo kwamba nione fahari? Si umevaa mwenyewe kwa ajili ya kustiri mwili wako. Sasa hii itanisaidiaje mimi? Ukiwa na nyumba nzuri ukasema nimejenga nyumba nzuri na kaa mahali pazuri, hainisaidii mimi, maana mimi silali huko kwenye nyumba. Wewe mwenye nyumba nzuri ndo inakusaidia. Sasa mimi yataniingiaje nianze kukasirikia kwa sababu una nyumba nzuri? Ukaja hapo kajisifia nina mke mzuri na mume mzuri, haya nisaidie mimi, ni ya kwako wewe na huyo. Sasa yataniingiaje nianze kukasirikia kwa sababu umejisifia? Na kuachia wewe mwenye sifa zako na tuto tu ukae nato, mimi niendelee na takwangu na mimi. Inaeleweka? Kila mmoja aishi kulingana na Mungu alichomwekea kwenye maisha yake. Na hicho ulichowekewa ndicho tembee nacho ufike unakotaka kwenda, na malengo yako yatimie, na lile ambalo Mungu alikuwa amelikusudia likamilike. Lakini sio usiku unashindwa kulala, unamwazia mtu usiku kucha. Mwingine unatamani muende umbomoe bomoe. Sasa wewe, hilo ndio kusudi la Mungu. Mbona hujajua kabisa kwamba kuishi sio jukumu lako? Unajua wakati unawaza, hujui Mungu na anawaza nini saa hiyo utakapokuwa unatoka, kumbe ndio anasema ufiki pale. Utakapokuwa unainua mguu wako, nafyeka miguu yako. Ingawa watu wasemagi kwamba huyu nimempata kwa sababu gani, kuna mahali alikuwa anaenda. Kila jambo linapotokea kuna mahali kipo kitu kimejificha, ila yeye huyo mhusika anaweza kawa anajua. Kuishi ni Kristo, maana ndiye aliyetuwekea kuishi. Na kubarikiwa ni Kristo, na kufanikiwa ni Kristo, na kupendeza ukipendeza ni Kristo. Ukiwa na sura nzuri pia ni Kristo. Ukiwa na misuli mikubwa ni Kristo. Kwa asiweko mtu wa kumyumbisha mwenzie. Kila mmoja ajisifu kulingana alivyo na kile aliko nacho.